Hapa hivi katika kata nne, takwimu ya kaya zote nazo sensa tumefanya. Ndani ya mji wetu tunaozunguka ili eneo tuna kaya karibia 18,000. Leo hapa nikihesabu hatufiki hata kaya 500. Kwa hiyo agizo langu ni fupi tu, 50,000 kwa kaya ambazo haziko hapa. Kama ni kaya 10,000, watendaji naomba kuona milioni 500 kwenye akaunti. Kwenye mitaa yenu mnapotoka, si mnajuana? Mnakapo kwa vitongoji na mwenyekiti wenu wa kitongoji anawaandika. Ambao hawapo tunakusanya 50,000 50,000. Baada ya muda ukishapita tunaenda kukamata. Tumeelewana jamani? Ni ninyi wenyewe ndio mlikuja mkasema kwamba huwa tukifanya hii kazi kaya ambayo haiji faini yetu huwa ni shilingi ngapi? 50,000. Yaani wakuu wa idara wote wa halmashauri nataka nione 50,000 50 zao hapa. Nimemwona mmoja tu hapo, anyoshe mkono muone. Mnaona kuna mwingine? Ah, mwingine huyu hapa. Wako wawili, kuna mwingine? Sasa hizi za hawa, hizi 50,000 50 za hawa jamaa, yaani mimi nitahakikisha wamezilipa. Ni hivi, mimi siingilii mambo yenu ya dini. Aliyepanga Jumamosi aliyajua hayo yote. Kama kuna kundi wametoa excuse, viongozi wenu hapo, mwenyekiti yuko wapi wa kitongoji? Huyu hapa atawapangia utaratibu, sawa eh?
Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na kwa mujibu wa sheria za nchi ni Jumamosi ya usafi. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Serengeti hatuko nyuma katika kutekeleza siku ya leo, na tumeweza kushiriki kwa kufanya usafi katika maeneo ya makaburi. Lakini nitoe wito tu kwamba Jumamosi ya mwisho wa mwezi inafahamika, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukitumia nguvu kuwahamasisha watu kwa ajili ya kushiriki katika Jumamosi ya usafi wa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunawaomba tu watu watambue wazi kwamba kushiriki katika usafi wa Jumamosi wa mwisho wa mwezi sio jambo la amri, ni jambo la hiari kabisa. Na tunapaswa kutambua kwamba kwa kushiriki katika usafi tunajikinga dhidi ya magonjwa. Kuna magonjwa mengi sana. Wataalamu wanasema ni zaidi ya 80% ya magonjwa ambayo anaugua binadamu yanatokana na uchafu. Kwa hiyo tunaposhiriki kwa njia moja au nyingine katika shughuli za usafi, tunasaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, mazingira yetu yanakuwa salama, lakini pia hata na wanadamu wanakuwa salama.
Kwanza kabisa tuwashukuru wananchi kwa kujitokeza baada ya kusikia tangazo la mkuu wa wilaya yetu ya Serengeti kwa ajili ya kufanya usafi leo siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na ukizingatia hapa palikuwa na vichaka vikubwa ambavyo pia kuna shule yetu ya sekondari ambapo kutokana na mazingira yaliyopo tulikuwa tunahofia pia hata wanafunzi. Lakini kutokana na hii hamasa tunashukuru na tunaamini kwamba wananchi wataendelea kujitokeza kwa ajili ya kuendelea kufanya usafi pale ambapo leo tutakapokuwa tumefikia. Tunaamini Jumamosi ya mwisho wa mwezi unaofuata, tunaamini tunaweza tukalimaliza kabisa hili eneo na likaendelea kuwa safi.
Milton Peter Mwindi, mwenyekiti wa kitongoji cha National. Nashukuru kwamba agizo la DC wananchi wa kitongoji changu wamejitokeza vizuri na wanaendelea na shughuli za usafi katika eneo hili la makaburi na kazi inaendelea vizuri, na wananchi wanaomba hili zoezi lizidi kuendelea, lisiwe la mara moja, na ikiwezekana hili eneo, kwa sababu liko eneo la magereza pia, kwamba magereza waweze kusaidia na hasa kukusanya ili paweze kuonekana kuwa safi zaidi. Na kwa wananchi ambao wajitokeze, hatua kali ziendelee kuchukuliwa tu, kwa sababu ni zoezi la wananchi kwa ujumla.
Na nimefurahia hili zoezi kwa sababu tunapofanya hili zoezi ni kwamba tunatengeneza, tunasafisha mazingira. Mazingira yakiwa machafu yatatuletea madhara, na wakati mwingine mazingira yakiwa machafu namna hii yanaweza yakakaribisha uharibifu kwa vibaka panyarodi kuweza kujifita huko. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo mkuu wa wilaya amefanya kusudi mazingira yaweze kuwa mazuri, yatunze watu. Maana usipotunza mazingira basi itakuwa maisha yako hayatakuwa yamefurahisha.
Mimi naitwa Maria Mseti, natokea Bomani. Mi kiufupi, mkuu wa wilaya alitangaza, tangazo lilipita, mkuu wa wilaya amesema tuje tufanye kazi kwenye eneo la makaburi Ila kwangu mimi naona si mbaya, maana hata wadogo zangu wako hapa wawili wamelala. Sasa kuja kuwafanyia usafi na ni maendeleo, hata mkuu mwenyewe yuko hapa anafanya kazi.
Nipo hapa kwa zoezi hili la kufanya usafi makaburini kwa sababu ni tangazo ambalo tumetangaziwa wananchi wa wilaya ya Serengeti, si ndio? Bana, hili zoezi ni kwa wananchi wote kwa sababu hapa ni pachafu, afu isitoshe tumetangaziwa kwamba tuje tufanye usafi kwa wote, lakini kuna baadhi ya wengine hawajajitokeza, tuliwapa ni wachache. Kwa nini kuna baadhi ya wengine wahalifu hapo mtaani hapo, kwa nini wasichukuliwe? Wao wanakuja kufanya usafi hapa ambao tunachukuliwa sisi raia ambao tuna kazi zetu, unaona? Kuna baadhi ya wengine wana makosa mbalimbali yetu. Ina maana kuna wengine kama hapa wafanyakazi wa serikali wamejitoa kuja kufanya kazi, kuna baadhi ya wengine wazuraji zuraji watakiwa wafanye kazi. Mimi yangu ndo hayo.